Maoni yake kuhusiana na timu ambayo amepangwa nayo kwa upande wa kombe la shirikisho. Ni Club Africain kutoka kule nchini Tunisia, timu ambayo ilimwondosha Kipanga FC ya kule Zanzibar kwenye kombe la shirikisho kwa kumburuza goli 7-0 katika uwanja wao wa nyumbani hawa Club Africain. Jana draw imechezeshwa majira saa 8 za mchana, tayari Young Africans wameangukia tena kwa Waarabu. Nini kinakwenda kufanyika? Nini Young Africans wafanye ili kufika katika hatua nzuri upande wa kombe la shirikisho? Msimu uliopita shirikisho walitolewa mapema sana kwenye hatua za awali kabisa. Brother, habari yako?
Njema.
Mzima?
Mimi mzima.
Shabiki wa Yanga, hali ikoje huko mtaani?
Tupo vizuri.
Mnatambaje kwa mfano?
Tupo tumejiandaa na mechi.
Kuna tambo zozote mnazifanya huko mtaani?
Tambo cha kwanza kabisa tunatakiwa tujiandae na mechi, sio kutoa maneno ya kwamba nitafanya hiki nitafanya. Tunatakiwa tufanye vitendo kwanza.
Sasa hivi hamtaki maneno tena.
Hatutaki maneno, cha kwanza tunataka vitendo.
Baada tu ya watani zako Simba kuvuka katika hatua ya makundi klabu bingwa, nini wanaongea huku mtaani watani zenu?
Mtaani kusema na kweli hatuna amani, ila amani yetu tunajiandaa kwenda kucheza mechi nyingine. Huku tushatoka.
Mtaani hakuna amani kabisa.
Amani ipo. Cha kwanza mpira una matokeo matatu. Kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Unapocheza na mwenzako hujui kwamba amejiandaaje, ila kinachopasa ni kufanya vitendo kwamba usijiamini kupita kiasi. Cha kwanza unatakiwa kuonyesha kwamba mimi natakiwa nifanye hiki ili nifikie hatua nyingine.
Kocha Nabi, tangu wajiunge na kikosi cha Yanga mmefanikiwa kuifunga Simba mara mbili. Mechi ile ya FA Mwanza na ngao ya hisani bila shaka mara mbili kama hivi, na nyingine sare kama sio mara tatu. Vipi dabi inayofuata?
Dabi inayofuata sisi tunaenda kucheza mpira. Tunaenda kucheza mpira na timu ambayo ni mtani wangu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wachezaji na mashabiki wenzangu, twendeni tukacheze mpira. Haya mengine yashapita. Najua tunazomewa, ila sisi tutaenda kucheza mpira ili tupate matokeo tuweze kupiga hatua nyingine.
Naumia sana huku mtaani mkisikia kelele, mfanye chochote hivi.
Kuumia hatumuumii kwa sababu najua wale ni vijana wenzetu. Sisi tunatakiwa tufanye vitendo. Kwa hiyo sisi tutaendeleza historia yetu ya kumpiga mtani wetu.
Mtaendeleza historia ya kumpiga mtani?
Amani ipo.
Mtaendeleza historia ya kumpiga
Sisi tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunatafuta rekodi mpya.
mtani? Hataki tena kufungwa na Yanga, hataki kufungwa na Yanga mtani.
Kufungwa ni mtani atafungwa.
Atafungwa akijitahidi sana.
Jitahidi sana, amepata sare. Goli hapati. Ila mimi namuomba kocha ajaribu kumweka goalkeeper nanili huyu Msheri. Huyu naye apumzike kidogo, najua na pressure kubwa. Amweke goalkeeper Msheri. Ni kijana mzuri sana, ajitahidi kujituma katika kupambania timu yake.
Kwa hiyo sasa hivi Diarra apumzishwe kidogo.
Diarra nilikuwa ninamuomba kwamba ajaribu kumpumzisha ili aweze kutuliza akili na yeye. Kacheza mechi nyingi sana, ana pressure kubwa. Najua huyu kijana naye atajituma. Msheri.
Kwa hiyo kiwango cha Msheri sasa hivi perfect.
Kiwango anaonyesha kiwango kikubwa. Si ni mtoto kwa kumwangalia, ila ni mkubwa kiutendaji.
Mtendaji. Mmepangwa na Waarabu tena huko shirikisho. Vipi mzee wangu?
Mimi nipo nasubiria kucheza mechi.
Novemba 2 pale kwa Mkapa mnaanzia tena nyumbani.
Najiandaa kucheza mechi. Sasa hivi stambi tena, ila nitaonyesha vitendo.
Safi. Maneno yamekuwa mengi sana kwa sasa hivi nataka vitendo.
Najiamini kulingana na timu yangu. Misimu miwili iliyopita au mitatu iliyopita sikuwa na wachezaji, nilikuwa na wachezaji ila kulingana na kiwango nilikuwa naonyesha kiwango cha chini. Ila kwa sasa hivi naenda kupambana nikijua kabisa kwamba nina vitu, nina vyuma.
Na visu vichwani, vyuma.
Wachezaji Di Juma, ila Faridi anaupiga.
Wacha basi. Faridi?
Aucho anaupiga. Nipo na kijana anaitwa Faisali, mzee wa kuwachungulia.
Shamuita mzee wa kuwachungulia.
Akikuchungulia anakuangalia umekaaje, anakutungua.
Kwa hiyo mzee wangu, kwa Waarabu vipi mnatoboa kwa shirikisho?
Waarabu wajiandae.
Walimfunga Kipanga goli 7 kumbuka.
Timu kulingana na timu, ukijiamini sana Unaweza ukaumbuka, ila cha kwanza ni kucheza mpira. Tuchezeni mpira na sisi mashabiki tujitokezee katika uwanja ili tuangalie nini tunaenda kupata matokeo au tunaenda kukosa. Ila wamejitahidi sana, watakula goli mbili.
Waarabu au Simba?
Waarabu wanakula goli mbili.
Sasa hapa mkiwapiga mbili kule kwao, kama walimpiga Kipanga kweli kutakuwa kuna uhai hapa?
Sisi kokote kule tunapata matokeo.
Kokote kule mtapata.
Hatujali nje wala ndani, tunapata matokeo kokote kule.
Unamwambiaje mtani wako Simba kuelekea katika mechi ya dabi tarehe 23 Jumapili kwa Mkapa?
Namwambia aje acheze mpira, asije na matokeo. Aje kucheza mpira, asije na matokeo.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya, asante na kwako pia.
Africans Tobias akielezea mtazamo wake na maoni yake kuelekea kwenye mechi yao ya dabi, wao wakiwa wenyeji dhidi ya Simba Sports katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 11 kamili siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa kitawaka. Dabi nyingine tena, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, dabi ya kwanza kwenye mzunguko huu wa kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans anamkaribisha Simba kwenye mchezo huo. Nani atakwenda kuibuka na ushindi wa alama tatu? Kumbuka Simba yeye ndio kinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akifuatiwa na Young Africans wakiwa sawa kwa points, lakini magoli wakitofautiana. Mimi ni Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media. Endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.